Na ndiyo maana kwa sababu ya hatari ya hulimi na baadhi ya hali zinazomzuka mwanadamu baadhi ya wakati, Al-Allama Al-Mamaqani kwenye kitabu chake Mir'atur Rashad anamuhusia mwanawe, anamwambia wa iyyaka bunayya thumma iyyaka walghadab. Wa iyyaka bunayya, tahadhari mwanangu na kutahadharisha mwanangu, kesha na kutahadharisha mwanangu na kitu gani? Na kutahadharisha na adhabu, na kutahadharisha na kukasirika. Kwa nini? Anasema fa innahu yakshifu an du'fi aqidati almughdib. Angalia maneno haya ya Sheikh Al-Mamaqani. Fa innahu yakshifu, kwa sababu kukasirika, yakshifu, kunafinua, kunaeleza, kunabainisha, an du'fi aqidati almughdib, udhaifu wa akida ya aliyekasirika. Ukitaka kumjua mtu akida yake, ukitaka kumjua mtu anayo dini au hana dini, ukitaka kumjua mtu ni mcha Mungu si mcha Mungu, ukitaka kumjua mtu ni mtu anayeacha mambo ya haramu au ni mtu anayefanya mambo ya haramu, msubiri wakati akikasirika. Fa innahu yakshifu an du'fi aqidati almughdib. Kukasirika huku kutaeleza tabia yako we ni mtu wa aina gani. Kukasirika kule kutakupelekea utukane. Ukishatukana tunajua wewe ni mtu wa aina gani. Tunajua wewe si mtu unayefuata maelekezo ya Bwana Mtume na maelekezo ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. La takunu sababin, msiwe ni wenye kutukana tukana ovyo. Sibabu lmuslimi fusuq, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ale, kumtukana muslimu ni ufasiq. Kutamka neno la matusi ni jambo linalokupelekea wewe kuitwa fasiq, na unapoitwa fasiq huwezi ukawaswalisha watu, huwezi ukawa shahidi katika mambo yanayohitajia kuwa na mashahidi. Al-Allama anamwambia mwanawe, iyaka thumma iyaka walghadab fa innama yakshifu an du'fi aqidati almughdib, kwa sababu kukasirika kunaeleza, kukasirika kunabainisha, kukasirika kunaweka wazi aqida ya aliyekasirika. Mcha Mungu anapokasirika, tutakuja tuelezee kwamba kitu gani azungumze mtu anapokasirika. Yako maneno ya kuyasema, na wala si kuzungumza neno ambalo litaonyesha tabia yako mbaya. Na ndiyo maana katika hukumu za kadhi, katika hukumu za hakimu, haitakikani atoe hukumu katika hali ya ghadab. Hakimu anapokuwa amekasirika haruhusiwi kutoa hukumu. Kwa nini? Kwa sababu ataitoa kinyume na inavyotakikana. Kwa hivyo ndugu zangu, tabia ni kitu kipo ndani yako wewe. Tabia hii itajulikana kwako wewe kulingana na viungo vyako wakati utakapoitoa nje. Katika nukta yetu hii ya kwanza kuhusiana na tabia na kutolewa nje na kuonekana nje, napenda nikunakilie kisa kimoja kulimalizia hilo, kisa cha Nabiyullahi Ayuba alayhi salam. Ndugu zangu nyote mnatambua kwamba Nabiyullahi Ayuba alayhi salam ni katika mitume ambao Mwenyezi Mungu aliwapa mitihani mizito. Ni katika mitume ambao Mwenyezi Mungu aliwapa mitihani mikubwa. Alikuwa na uwezo wa kifedha, Mwenyezi Mungu uwezo ule akauondoa. Alikuwa na watoto, Mwenyezi Mungu watoto wale akawaondoa. Alikuwa na mali, Mwenyezi Mungu mali ile akaiondoa. Na mtihani wa Ayuba alayhi salam, hapa nataka nikuonyeshe vipi mtu tabia zake zinavyojulikana. Sisi huenda Mwenyezi Mungu akakupa mtihani Baada ya kukupa mtihani ule, kabla ya kukupa mtihani ulikuwa unaonekana mtu mwema tu, lakini baada ya kupata mtihani sasa tabia zako zikaanza kujulikana nje, ukaonekana tofauti na ulivyokuwa zamani. Sasa tumwangalie Ayub